Hujui ni nini inafanya.
Hi guys, welcome to my YouTube channel, Never Age TV.
Akiongeleshwa na coach labda mtu anakasirika, anaona ni kama ataenda siku moja ya pili usikie tu
There is this guy who mistakenly sent the mother to go and call the daughter
hiyo kitu hata inakuja kwa national team, kwa sababu national team wakati sasa tuintroduce hizo weightlifting kwa sababu watu tulikuwa Kasarani tulikuwa tunaenda Kenyatta University, ndio tulikuwa tunapata hizo zingine.
in a seductive way. What happened is that this man saw two ladies enter an estate where they lived.
Hizi zililetwa na huyo Sajat, tena Sajat yule tuliona naye Turkey, Turkey, ndio alileta hizo na wasichana walikuwa na wanaumia sana, hata sisi tulikuwa tunaona ni kama wanaume, lakini the end of the day wale wasichana hiyo kitu.
And the man admired the two ladies, but admired one of the ladies better than, I mean, more than the other one. Because these are the young mothers who keep themselves so well. They bring up their children when they are still very fit, and their girl child becomes a big girl, a big girl with muscles and looking very nice, while the mother still looks good.
Kabla sijarudi kwake Lung'aho, pengine bado niko nawe Sylvester Kioko. Wakati wa hapo mbeleni, ukiangalia volleyball na sasa unaona ni kwamba pengine sasa ndio tumeanza kujibuka tena na vijana.
So what happened is that this man was driving, so these two ladies enter an estate, but it's like this lady, the daughter to this lady, rushed and entered the compound early, just a few steps ahead of the mom.
Kuna shule Pipeline wameamka sana. Je, kuna vile ambavyo pengine wewe mwenyewe umegusa kipekee ama kuinua ukimalizia? Kwa Lanze hizo
And when the man got near them, he kind of spoke to the lady.
aliniita na yule coach Kigwari. Sasa hata hiyo coach mimi mwenyewe ndio nilinifunza, nilikuwa namfunza pamoja na wasichana, na kwa sababu hiyo mwalimu alikuwa anataka volleyball zaidi, mimi nilikuwa najitolea wakati nilikuwa Pipeline, nilikuwa najitolea naenda huko weekend yote nanunua mpira na coach.
You know the way somebody would be driving and then they speak to you, and you are like, oh, somebody is speaking to me, and you slow down a bit, and you want to see who, maybe it's your friend who is driving in, and you are like, oh, let me, you turn and you get to notice that this is a person you don't know.
Baada amefunga shule ndio nilikuwa nawachukua wote wanaishi na wasichana wangu, sababu Pipeline kulikuwa na nyumba ya wachezaji iliwapala.
And so you say, yes, can I help you? And then the man said, oh, hi, madam, I have admired both of you walk
Sasa nilikuwa vile nilikuwa ninaishi na wasichana, nilikuwa tunaongea na wao, nawaambia wachukua watoto wakae na wao.
ahead of me, and I think I can you please me do a favor?
Pipeline yenyewe ni meza ya wanaume, walimemedi hao wasichana wanakaa nao shule kubwa na wanakula wanafanya nini huko, tunafanya mazoezi na wao.
I like this girl who was walking with you. Can you please, please call her for me?
Wakati fika club champion nikakuta na wao tena Kasarani.
Can you please call your friend for me, the friend that you have just been walking with, who has just entered ahead of you?
So walipata hiyo motisha zaidi.
And the mother was like, what are you talking about?
So kwa Nanze yenyewe hata kama hizi hata huwezi sema nitakuwa wao wameibuka zaidi.
So the man was at pains explaining, okay, it's just that I like that lady and I would want to know her name.
Hata saa hii ndio huwa ninaenda nikipata nafasi napitia Kasarani, nasalimia wasichana sababu ni shule ya lakini sasa shida ile iliyoko ni kuwa saa ingine kuzeeka ni mbaya, kwa sababu ukizeeka na uende nyumbani wale wamama na na siri zamani kwa kwetu wazee wamekufa,
Or I'll at least take her number. Oh my God. And the person this man is talking about is a daughter to this lady. So this lady was like, do I understand you? Are you telling me to call your daughter for you? My daughter for you? And the man was like, no, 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 I'm not telling you to call your daughter.
serikali itafanya nini? Watu wataenda, vijana wataenda wapi?
It is this friend of yours who was walking with you that I need to speak to because I like her and I would want to get her number.
So ile kitu nilikuwa naomba na ni moja upande ya national team, nilikuwa naomba
So what would you do if it were you?
hizi pesa tunatumia kwenda kuita nini wazungu hapa, kama coach huyu amekaa na ile timu na anakaa naye anajua wachezaji from in and out, alafu toka baada kidogo analetewa mzungu na ajua wachezaji.
Because this lady, I think she was so polite. Because what happened is she politely told this man, please go away and never come back here. And he was like, why? Because the person you're telling me to call is my daughter.
Kwa nini sisi hatuwezi tuma mtu kama Elgon director anachukua wengine na wengine?
Are you seducing my daughter in my presence? And the man was like, oh, is that your daughter?
Hizo pesa tunawapiga tukiita wazungu tunakuja tunatumia hiyo kwa coaches wetu.
I surely like her, but I'm very, very sorry if you are the mother. So it ended there, but can you imagine somebody trying to call you, telling you that you call their daughter for you people understand.
Tukisema kwa coaches wetu tutaenda zaidi, kwa sababu tu watatuongezea material. Problem hata ile inafanya tusiende mbele, badala tuende mbele tunarudi nyuma, ni kuwa hata coach akiongezea material akifika mwisho basi
It was a very embarrassing moment when the lady explained that I'm the mother and that is my daughter and shame on you, in a very polite way.
hakuna mahali ataendelea, kwa sababu skills zake zimelala na zimekwisha, zimefika na zimetoshana za wachezaji.
The man really was shamed.
So how will we improve?
But
Hauna skills zingine.
men never get shamed enough to give up, because what happened is that this man never stopped hovering around there trying to see if he can get a chance to see this daughter when the mother is not there.
The other thing upande ya technical bench, na nimegusia kama technical commission coach Mr. Lung'aho, wakati wa national team inakuja, tuwe na coaches wa analysis kufanyia wasichana analysis ya kujua huyu ni wa hapa, huyu anatakikana hapa, huyu ni mzuri kwa attack, lakini bado balance game yake ni mbaya, kulingana na statistics zile zimechukuliwa na the other coaches.
He went, he disappeared that time, but I later was informed that he was seen still hovering around there a few hours later. I think was trying to see if he still can get this lady's number.
Ndio wakati na watu wanakaa chini, kwa sababu saa yote pesa kuja, we are good in attacking, we are good lakini hatujui defense ya watu, kwa sababu hakuna analysis ya wachezaji.
And let me tell you guys, some of these girls are just big in body. They are only 16. It is only the body that is big.
Inatakiwa this by everything mwezi ikiisha,
When the mother is 35, this girl is 16.
wiki ikiisha, wanaambiwa nyinyi mnakuja mnasomewa timu zenyu vile mlifanya, ndio mjue mchezaji afanye vizuri.
Imagine. And she's just big for her size. Now, you see a woman when you see a 16-year-old girl. What are you going to do with a 16-year-old girl?
The other thing mimi nilikuwa naomba KDF
Man, you know you have to style up. Before you go to a point of speaking things, just get to know whether somebody is mature enough over 18 to understand the things that you are telling them.
watafute kwa sababu siku hizi hata huwezi kujua huyo mzuri ni nani, kwa sababu coach yule ameweka wachezaji wengi wa national team, huyo ni
Because you'll go and speak to a very young, young child, having looked at her body size, not knowing that this is a child, actually a child.
huo ndio anapewa nini, kwa sababu ako na wachezaji wengi hapa, na si ati amepewa pale kwa sababu ni mzuri, na huwezi kuzuia coach kama ni mzuri. Kwa sababu gani?
A 16-year-old is still a child.
Kampuni ina Kainaji wachezaji wale wazuri.
And I don't know where you would go with a child who is 16 years old.
So wakiwa wale wazuri wanaweza kuwa where lakini wasichana ni wazuri.
Style up, men. Style up. Subscribe.
So wakati wanashinda.